The Bible is telling us when God,
Biblia inatuambia Mungu
he sent Prophet Samuel
alipomtuma Nabii Samueli
to go to the house of Jesse,
kwenda katika nyumba ya Yese,
he said, I found my own king there,
anasema nimejipatia mfalme wangu,
the man there in the house of Jesse.
mtu katika nyumba ya Yese.
The Bible is telling us when he went there, he made a sacrifice and he asked Jesse,
Biblia inatuambia alipoenda pale akatoa sadaka na akamuuliza Yese,
where is your son?
watoto wako wako wapi?
He said, okay.
Akasema sawa.
You know why Jesse, he was so proud?
Unajua kwa nini Yese alikuwa anajionea fahari sana?
This is a place our mother and father must learn.
Hapa ndipo ambapo baba zetu na mama zetu wanapaswa kujifunza.
Because when God, he wants your son,
Kwa sababu Mungu anapomtaka mtoto wako,
you need to be sharp to take it.
unapaswa kuwa mwepesi kukubali.
Because it's a privilege. The Bible is telling us when Samuel, he said, Jesse, where is your son?
Kwa sababu Biblia inatuambia Samueli alipo
He said, Jesse took all his sons quickly to Samuel.
Yese akawakusanya watoto wake wote kwa haraka.
He said, this one. He said, no, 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 no.
Akasema huyu, akasema hapana.
This one. No, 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 no.
Je, ni huyu? Hapana.
This one. So he was so proud.
Je, ni huyu? Kwa hiyo alikuwa anajionea fahari sana kuona katika familia yake mtu fulani ameteuliwa na Mungu,
To see in his family, somebody, God is chosen by God. Or God wants to choose somebody in my family.
au Mungu anataka kumchagua mtu kwenye familia yangu.
Who am I? Who am I?
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
God to love my son.
Mungu ampende mtoto wangu.
God to come in my house.
Mungu kuja kwenye nyumba yangu, amtume nabii wake, anamtaka mtoto wangu mmoja awe mtumishi wake.
To send his prophet. He wants one of my sons to be his servant. Prophet Samuel, when he talked to Jesse, Jesse was so proud because he know one thing.
Nabii Samueli alipozungumza na Yese, Yese alijionea fahari sana, kwa sababu alijua kitu kimoja, sauti ya Mungu kwenye familia inakuja kuleta urejesho, kuleta hatima, kujenga madhabahu.
The voice of God in family is coming to bring the restoration, to bring the destiny, to build the altar. When somebody is used by God in family, he's building the altar that cannot be destroyed.
Mtu anapotumiwa na Mungu katika familia anajenga madhabahu ambayo haiwezi kuharibiwa.
When devil is coming to your life,
Na shetani anapokuja kwenye maisha yako, kitu kimoja atakachofanya anapotaka kuja kwenye familia yako, hawezi kuchukua watu wawili, atamchukua mtu mmoja.
one thing he will do, when you want to come in your family, he cannot pick two people. He will target a one man. That man, he will pick him, he will be his servant.
Huyo mtu ambaye atamchukua na kumfanya kuwa mtumishi wake, kuwa mtumishi wake.
He will be servant. It will make him even a witch doctor.
Anaweza kumfanya hata awe mganga wa kienyeji.
And after that, curse will continue.
Na baada ya hapo laana itaendelea
Generation to what? Generation.
vizazi kwa vizazi.
Even when this man will die,
Hata huyu mtu akifa, familia yake yote tayari itakuwa ina madhabahu.
all his family already will have the altar. That altar who is built by devil.
Madhabahu iliyojengwa na shetani.
So now we are seeing about the ancestor spirit.
Kwa hiyo sasa tunazungumzia habari ya roho za mizimu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It was not the three people they were picked.
Si watu watatu ndio walichukuliwa katika familia, hapana.
No. Devil is just picking one person.
Shetani alimchukua mtu mmoja tu.
He may be your grandfather.
Anawezekana alikuwa ni babu yako, mtu mmoja tu.
That's one man. The father of your grandfather.
Labda baba wa babu yako,
He's just one man.
mtu mmoja tu.
He built the altar that is disturbing your family even now.
Amejenga madhabahu ambayo inatesa familia yako hata sasa.
So when God is coming to your family,
Kwa hiyo Mungu anapokuja kwenye familia yako na akamchukua mtoto wako mmoja,
He's picking one of your sons, not to destroy. Not to destroy.
si kwa ajili ya kumharibu.
God is building the altar.
Mungu anaijenga madhabahu.
He's building the altar.
Anaijenga madhabahu.
When God wants to build the altar in your family, He will pick one person.
Mungu anapotaka kujenga madhabahu kwenye familia yako, atamchukua mtu mmoja.
If the will of God there, He will pick the one person.
Kama kunayo mapenzi ya Mungu hapo, atamchukua mtu mmoja.
When he pick the one person, the water will be built there.
Akimchukua mtu mmoja, madhabahu itajengwa kwenye familia hiyo.
No power can stand, can overcome that family.
Hakuna nguvu itakayosimama na kushindana ikashinda.
But most of us in this generation,
Lakini wengi wetu katika kizazi hichi
we are seeing the benefit of the things of the flesh,
tunaona tu faida ya vitu vya mwilini na sio tofauti na hivyo.
not out of it. One man who is used by God,
Mtu mmoja anayetumiwa na Mungu
he can be a sacrifice of the holy water
anaweza kuwa ni sadaka katika madhabahu takatifu kwenye familia yako.
in your family. That person, he can be the holy altar in the family.
Huyo mtu anaweza kuwa madhabahu takatifu katika familia ambayo vizazi wanaweza wakanufaika.
That generation, they can benefit. But lack Of understanding about the plan of God, we are more seeing physical.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa kwamba kuna mpango wa Mungu, tunaona vitu vya mwilini zaidi.
We are more seeing physical.
Tunaona mwilini zaidi.
Your father, maybe God call your son or your daughter.
Wewe ni baba, labda unapoona mwanao ameitwa na Mungu au binti yako, na Mungu anataka kumtumia huyo binti yako, anataka kumtumia mwanao.
Maybe God want to use your daughter. He want to use your son. You are more thinking about life, how your life is going to be.
Wewe unajiuliza zaidi kwamba sasa maisha yake atakuwaje?
How it's going to be. It's not about life.
Atakuwaje? Si kwa habari ya maisha, ni kwa habari ya madhabahu ndani ya familia.
It's about the altar of the family. When God is picking a one person, meaning he landed in your family.
Mungu anapomchukua mtu mmoja, maana yake ametua kwenye familia yako.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
Through that person who accepts to be used by God, meaning God, he has landed in my family.
Kupitia mtu huyu aliyekubali kutumiwa na Mungu, maana yake Mungu ametua katika familia yangu.
The Bible is telling us the father of Gideon,
Biblia inatuambia baba yake na Gideoni
he was worshiping idol, the ancestors' spirit.
alikuwa anaabudu miungu, sanamu, roho za mizimu.
He built even the tree of Asherah.
Hata akatengeneza mti wa Ashera
He was worshiping there.
akawa na uabudu,
Destroyed many people.
akawa haribu watu wengi mno.
God said, okay, fine.
Mungu akasema ni sawa.
Devil is succeeded to pick the father of Gideon.
Shetani alifanikiwa kumchukua baba yake Gideoni, na Mungu akasema sina njia nyingine ya kuokoa watu wangu, lazima niende kwenye nyumba ile ile ili nimchukue Gideoni, na nitaleta amani katika mji huu, nami nitaijenga madhabahu katika mji huu.
God is said, I don't have another way to save my people. I must go to the same house to pick Gideon, and I will bring peace in this city, and I will build my altar in this city. That's until today.
Ndio maana mpaka leo, kwa sababu ya dhiki
Say, because of the trouble that they were getting the people of Israel, it was from one man.
walioipata wana wa Israeli kutoka kwa mtu mmoja,
That man was the father of Gideon.
na huyo mtu alikuwa baba yake na Gideoni, alikuwa anaabudu miungu sanamu, na ile zile sanamu zilikuwa na nguvu mno kuleta uharibifu katika mji ule.
He was worshiping an idol. And those idols, they were more powerful to bring destruction in that city. No one sleep.
Hakuna aliyeishi, hakuna aliyekuwa analala wala kufanikiwa.
No one was succeeding. But God is said, like the way Satan, he went to pick one, even me, God, I'm going to the same house.
Lakini Mungu akasema, kama vile shetani alivyomchukua mmoja, hata mimi Mungu nitaenda kwenye nyumba ile ile, nitamchukua Gideoni katika nyumba ile, na nitamtumia Gideoni kuharibu madhabahu ya baba yake, na nitaijenga madhabahu yangu, na vizazi vyote watakuwa salama.
I'm going to pick there Gideon. And I will use Gideon to destroy the altar of his father. And I will build my altar. And all generation, they will be safe. The Bible is not telling us that Gideon was a rich man.
Biblia haituambii kwamba Gideoni alikuwa mtu tajiri,
But after Gideon to be visited by God,
lakini baada ya Gideoni kutembelewa na Mungu, nini kilitokea?
what happened? It said, peace take control.
Amani ilitawala pale.
Among the fun thing
Kati ya vitu vya kuchekesha pale ni kwamba hata sasa
is, even now, we are using shalom, shalom,
tunatumia neno shalom.
shalom, shalom.
Shalom, shalom.
It's now is a greeting to all Christians over the world.
Sasa imekuwa ni salamu ya Wakristo wote duniani, miaka kwa miaka, kwa sababu mtu mmoja alichukuliwa na Mungu
Years to years. Because somebody, he was picked by God to destroy the altar in his family.
aharibu madhabahu ya familia yake.
So when there's a voice of God, when the voice of God coming in your family,
Kwa hiyo panapokuwa na sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikija kwenye familia yako, faida si kwako tu, faida ni kwa ajili ya vizazi.
the benefit is not only you. The benefit is for the generation. Even when our grandfather,
Hata wakati ambapo babu zetu
when they went to the witch doctor,
walipokuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji,
they were making a sacrifice, not for them, for generation.
walikuwa wanatoa sadaka si kwa ajili yao, kwa ajili ya vizazi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They were not making a sacrifice.
Hawakuwa wanatoa sadaka,
No, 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 no. They are making for generation.
walikuwa wanazitoa kwa ajili ya vizazi, kwamba namhitaji Mungu wako anilinde mimi na watoto wangu na vizazi vyangu.
That I want your God to protect me and my sons and my generation. So you find even you being born
Kwa hiyo unajikuta na wewe umezaliwa katika familia hiyo hiyo ambayo inalindwa na giza.
in the same family that is protected with a darkness. When your grandfather who knows how to give the offering, the sacrifice,
Wakati ambapo babu yako yule ambaye alikuwa anajua kutoa kafara atakapokufa,
died, when he died, your father, he don't know.
baba yako hajui
You yourself, you don't know.
na wewe mwenyewe haujui,
And those gods need the blood.
na ile miungu inahitaji damu,
Because your father, your grandfather was feeding them animal and all the stuffs.
kwa sababu babu yako alikuwa anailisha kwa damu na vitu vingine.
And all the stuffs. Now you cannot do it.
Sasa wewe huwezi kufanya hivyo.
Maybe there's another way your father, your grandfather was using to please those.
Labda kulikuwa kuna njia nyingine babu yako alikuwa anaitumia ili kuipendeza ile mizimu, lakini wewe huwezi kufanya hivyo tena.
But you cannot do it anymore.
Problem take place from there.
Tatizo linaanzia hapo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why you see, even if you are born again,
Ndio maana unaona hata baada ya kuokoka
problem taking place.
bado matatizo yanaendelea.
Because those gods is fighting.
Kwa sababu ile miungu inapambana.
I said, no, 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 no.
Anasema hapana, hapana, hapana.
This is ours.
Huyu ni wa kwetu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So when in your family, when God is coming to pick a one man,
Kwa hiyo familia yako, Mungu anapokuja kumchukua mtu mmoja, anaijenga madhabahu kwa ajili ya vizazi vijavyo.
he's building the altar for generation. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu hapa?
But us, lack of understanding,
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, tunadhani kwamba sauti ya Mungu, Mungu anaposema nasi inakuja kwa ajili ya kutuharibu.
we think the voice of God, when God is talking to us, is coming to destroy us. God don't come to destroy us.
Mungu haji kwa ajili ya kutuharibu, hapana, bali ni kutujenga kwa ajili ya vizazi.
No, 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 but to build us for generation. The benefit of life in walking with God is not only for us.
Faida ya maisha katika kutembea na Mungu si tu kwa ajili yetu, tuko mwilini zaidi, sio rohoni.
We are more in physical, not spiritual. There are sometimes God can come in our family in a physical way.
Wakati mwingine Mungu anakuja kwenye familia zetu katika namna ya dhahiri.
There are sometimes God can come in your family in the spiritual way.
Wakati mwingine Mungu anakuja kwenye familia yako katika namna ya rohoni.
He may come and pick one person to fight the battle spiritually.
Anaweza kuja akamchukua mtu mmoja kupambana na vita ya kiroho,
Not a physical thing.
sio vitu vya mwilini.
The Bible is telling us in the book of Samuel.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza,
First Samuel. Yes, 16, chapter 16 and verse 6 there.
Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 6.
Yes.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Praise God, hallelujah. Do you get it? He said that visitation of the man of God
Ule kutembelewa na mtumishi wa Mungu,
in the house of Jesse, he said Jesse was so proud to see prophet landed in his house.
ule ugeni wa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Yese, Yese alijionea fahari sana kumuona nabii ametua nyumbani kwake.
He said all the time was coming, going there, picking his sons.
Kila wakati alikuwa anawachukua watoto wake
Just bring them in front of Samuel.
na kuwapeleka mbele za Samueli.
Is it this one? He said, no, no, okay.
Labda huyu akasema hapana,
Come, come, come. Come, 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 come. Sorry.
anamchukua mwingine anakimbia naye tena.
Prophet, is this this one? No, no.
Je, nabii ndio huyu?
Okay, wait.
Anasema hapana, subiri kwanza.
I have another one. Come, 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 come.
Anaenda kuchukua mwingine.
Is this this one?
Je, ni huyu?
The father, he was fighting
Baba alikuwa anapambana kwa sababu alijua kuna kitu sasa kimetembelea familia yangu.
because he know something now as a vision in my family. That's the meaning of the father supposed to be.
Hiyo ndio maana ya baba mwenye utii.
That's the meaning of parents are supposed to be.
Hivyo ndivyo ambavyo wazazi wanavyopaswa kuwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you hear somebody in your house, God is saying, this one is a servant of God.
Unapomsikia mtu nyumbani kwako, Mungu amesema huyu ni mtumishi wa Mungu, jionee fahari, sherekea,
Be proud. Celebrate it. Don't see physical.
usiangalie mwilini.
God is more spiritual.
Mungu yuko rohoni zaidi.
How their life is going to be.
Maisha yao yatakuwaje?
My dear,
Mpendwa,
God will love you more than you know yourself.
Mungu anakupenda kuliko jinsi wewe unavyofahamu.
Among the great celebration
Kati ya sherehe kubwa mno ambayo mtu anaweza kuifanya
a man can do is when the voice of God visits in his house.
ni pale sauti ya Mungu inapoitembelea nyumba yake.
He took all seven.
Aliwapitisha watoto wote saba.
Even if you want all,
Akasema hata kama unataka wote,
take.
chukua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise. If there's the voice of God in your family, solution take place.
Kama ipo sauti ya Mungu kwenye familia yako, suluhisho litachukua nafasi.
I'm here to tell you, if God will pick one,
Niko hapa kukwambia, kama Mungu akimchukua mmoja, vizazi vyako hakuna atakayeviharibu.
your generation, no one will destroy it.
No one will destroy it.
Hakuna atakayeviharibu.
I have 100%.
Nina 100% ya uhakika.
The Bible is telling us among the season, that generation of the people of Israel, they were comfortable in the season when God was using King David.
Biblia inatuambia kati ya nyakati ambao vizazi vya wana wa Israeli walikuwa na utulivu mzuri, ni wakati ambapo Mungu alikuwa anamtumia mfalme Daudi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? They said they were very happy.
Tuko pamoja? Walikuwa na furaha sana.
He saved many people.
Aliwaokoa watu wengi.
So God, when he's talking to you, he's saying you're a businessman.
Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe na kusema wewe ni mfanyabiashara,
Accept it.
kubali.
If you accept it, you are building the foundation.
Ukikubali hilo, unajenga msingi
Pray in your family.
katika familia yako.
Where there's the voice of God.
Panapokuwa na sauti ya Mungu, Mungu anaposema
When God is saying, you're a business.
wewe ni mfanyabiashara.
Me, I love to serve God.
Mimi napenda kumtumikia Mungu.
No, you're a business.
Hapana, wewe ni mfanyabiashara.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You can serve God with your business.
Unaweza kumtumikia Mungu kwa hiyo biashara yako.
It's your business. You can be faithful to God, going there doing, but knowing that this is the way that God wants me to go.
Na ukawa mwaminifu kwa Mungu, na ukafahamu kwamba hii ndio njia ambayo Mungu anataka niendee.
Just through accepting it.
Na kwa kukubali tu, kwa kukubali tu,
Just through accepting it. Already the altars have been built in your family.
tayari madhabahu inajengwa kwenye familia yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If God is said you're a farming man,
Kama Mungu anasema wewe ni mkulima,
they say, no, me, I love to do a business.
useme kwamba mimi napenda nifanye biashara.
Me, business. You know, me, I feel the business. You know, this is what I feel when I'm doing.
Unajua mimi hichi ndicho ninachojisikia.
It's not about what you feel.
Sio kwa habari ya jambo unalojisikia, ni kwa habari ya nini Mungu anasema.
It's about what God is saying. What you feel, any human being can feel.
Kwa habari ya kujisikia, kila mwanadamu anaweza akajisikia tu.
You know, you can feel to love somebody today, tomorrow you say, no, I don't want you.
Mtu anaweza akajisikia kumpenda fulani na kesho akamwambia mimi sikupendi tena.
That's a human being feeling.
Hizo ni hisia tu za kibinadamu.
It's not about a feeling.
Si kwa habari ya hisia.
Life is not a feeling.
Maisha sio hisia.
Life is something very serious.
Maisha ni jambo la kumaanisha sana.
That's why God, he must be involved.
Ndio maana Mungu lazima ahusishwe.
God must be involved in your life.
Mungu lazima ahusishwe kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Jesse, he brought all his sons.
Yese akawaleta watoto wake wote, watoto saba.
7 people. 7.
Walikuwa saba.
No. They were 8, but he brought there 7.
Walikuwa nane lakini aliwaleta saba.
So,
Bwana
I say, no, there's no one here.
akasema kati ya hao hakuna hata mmoja.
So what happened now?
Kwa nini kimetokea sasa?
There's no another person.
Je, hakuna mtoto mwingine?
David, he was busy there.
Daudi alikuwa akijishughulisha huko
There. Leading the lamb there.
akichunga kondoo.
You're just there. I said, if there's no voice of God,
Nimesema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unakifanya.
I repeat again.
Narudia tena.
If there's no voice of God,
Kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unakifanya.
But if there's the voice of God,
Lakini kama kuna sauti ya Mungu, acha ulichokuwa unakifanya.
stop what you are doing. Follow the voice of God.
Fuata sauti ya Mungu, vizazi vyako havitabaki kama vilivyo.
Your generation cannot remain the same. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When God is coming in your family,
Mungu anapokuja kwenye familia yako,
if you may be, your father was a business person, your mother business.
inawezekana baba yako alikuwa mfanyabiashara, mama yako mfanyabiashara.
It doesn't mean even you will be a business person.
Haimaanishi na wewe utakuwa mfanyabiashara, hapana.
No. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Ninazungumza na mtu hapa.
No.
Hapana.
God, he may just come to you in a unique way.
Mungu anaweza akakujia kwa namna ya kipekee kabisa.
My father, businessman, just a businessman, even though we not have much.
Baba yangu mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara japokuwa hatukuwa na vitu vingi.
My mother, she was a business woman.
Mama yangu alikuwa mfanyabiashara.
Yes. My first brother, she's doing business.
Na kaka yangu wa kwanza anafanya biashara.
Second one, he was doing business.
Wa pili alikuwa anafanya biashara.
And now he's just working some different places.
Sasa anafanya kazi kwenye maeneo mengine.
But the third one, I'm here.
Lakini mimi watatu niko hapa.
Not doing a business.
Fanya biashara.
I accept God's call.
Nimeutikia wito wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? I accept God's call.
Nimeitikia wito wa Mungu.
We cannot go in one direct.
Hatuwezi wote tukaelekea mwelekeo mmoja.
Because you're an engineer, you want your son to be engineer.
Kwa sababu wewe ni mhandisi, unataka na mwanao naye awe mhandisi, na wajukuu zako wawe mainjinia.
And your grandson to be engineer. To be engineer. No, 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 no.
Haiwezekani, haiwezekani.
No, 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 no. Let God lead your family.
Acha Mungu aiongoze familia yako,
That's it. Not out of it.
na sio tofauti na hivi.
We are putting our children in the bad future,
Tunawaelekeza watoto wetu katika baadaye iliyo mbovu, tukidhani kwamba ndio maisha.
thinking is life. If there's no voice of God,
Kama hakuna sauti ya Mungu, hakika nakwambia
truly I'm telling you, it's very hard to prosper.
ni vigumu sana kufanikiwa.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.